Ni kwamba mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za upili nchini, Indimuli Kahi, ameuliza Wizara ya Elimu kuwapa watahiniwa wa darasa la nane nafasi ya kukagua uchaguzi wao wa shule za upili, huku akisisitiza kwamba wazazi wafahamu jinsi uchaguzi wa shule unafanywa na maafisa wa elimu. Mwanaripoti wetu Carol Wangari anatathmini taarifa hiyo.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE hivi karibuni wanatarajiwa kujiunga na shule za upili ifikapo tarehe 2 mwezi wa Agosti mwaka huu. Hii ni baada ya Wizara ya Elimu kukamilisha shughuli ya kuchagua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili nchini. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule ya upili nchini, Indimuli Kahi, ameuliza Wizara ya Elimu kuwapa watahiniwa wa darasa la nane nafasi ya kukagua uchaguzi wao wa shule za upili.
I think moving forward, my suggestion would be, or proposal would be, could we think of allowing time for students to review their choices once the results have been released?
Ameendelea kusema kuwa mahangaiko ya uteuzi wa shule ambao wazazi na wanafunzi wengi wamekuwa wakipitia baada ya kupata udahili wa shule itakuwa jambo la zamani ikiwa wanafunzi wataruhusiwa kukagua uteuzi wao.
So if they have an opportunity to review those choices, then I believe we may have a little harmony when it comes to selection. This push and pull that they want particular kind of schools would not be there because they had an opportunity to now make an informed decision.
Hata hivyo, Kahi aliendelea kushauri wizara kutafakari maagizo hayo, huku akisema wanafunzi wengi wanaotoka maeneo yaliyo na ukame wataathiriwa zaidi kwa kuzingatia kuwa shule nyingi haziko karibu nao.
In the arid and semi-arid areas where the schools are very far from each other, how will this program impact on them? Does it mean now the students of school A will have to be taken to school B and camp there?
Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.